My name is Mr. J. I'm from Nairobi. Well, I knew Ubepari for some years, around 4 years back, through social media. He was watching my content, I was watching his content. And at some point, he invited me to Tanzania for the first time. He hosted me, he showed me around, and I learned a lot from him as a business person and as a tech creator. So today, for me, I just came to share two key things. Jaribu, jaribu. The first one being is how we can use the current technology we have on making money and how to use the social media from 0 Tanzania shillings. Like you can start your whole company from 0 Tanzania shillings. This thing, not. Naweza rudisha tu kwa hiyo Ubepari. So, first thing first, most of the laptop sellers like Ubepari and the doctor himself here, we started zero with our businesses. Like we never had any capital to fund our business as we were starting. We started selling other people's laptop, later improving to selling wholesalers' laptop, and now selling our own laptops, which we import from foreign countries. And with time, we will also link ourselves to the major companies which are supplying us directly and selling it to you as consumers. So let me start how you can use your gadgets which you have, which is your phone and your laptop on making money. So there's two types of people in this room. One is a consumer, and then the other one is a producer. So the consumer is a person who will spend 6 to 7 hours a day just scrolling through social media, watching other people's posts, and just trying to copy their lifestyle and wishing he had those kinds of lifestyle. The second person is someone who will also watch those contents, think how he can improve his life with those contents, and think how he can change people around him with those kind of contents. So for instance, someone sees Ubepari making videos of laptop or sees Mr. J Laptops making videos of laptop. He can decide he is selling something like, for instance, phones. He can try to do the same. For instance, maybe someone is selling eggs. He can try to do the same. Maybe explaining about the types of chickens are available and the types of egg they are producing and which one is the healthier and which one is not healthy, and how to improve your chicken, something like that. You're educating people at the same time, you're getting clients. That's monetizing through social media. The other way someone can monetize through social media is whereby someone earns through directly social media, like some Facebook pays people directly. You can earn dollars through social media. Well, so people might be asking me, Mr. J, you also mentioned about something about the AI. How do you use AI to make money? Well, you can use through the AI and social media combined to make money with no capital. So let me give you an example of me personally as Mr. J, starting a company from 0 to 20 million Tanzania shillings within 2 months. People are shocked and people are like, how are you even doing that? So this is what happened. A friend of mine came, Mr. J, he was like, called Alvin. Mr. J, I have this idea called Finclusivo, and it's an AI company that helps people make financial decisions, where to invest best, where not to invest, and how to save your money and all those stuff. But the issue is I don't have capital to run this company. Since I know you run a business, can you help me with funding this company and you will own 50% share of the company? That's a good deal. I asked him, how much do you need? He told me he needs around 200,000, no, sorry, 2 million to start the company. 2 million Tanzania shillings. So I told him, okay, that's a money which I can raise within a week through my business. But as a businessman, you don't remove money from this business, put it to other business. You can create it with zero funding, the business which you have. At some point, I had an issue.
Alvin is a very good coder. He created a lot of software in Nairobi. So at some point, I had an issue with my shop in which we give clients when they buy a laptop. So for instance, a client buys a laptop, we usually give them a receipt, a physical receipt. But sometimes those receipts get lost, they wear out, or also we as the business people sometimes we are out of those receipt books. For instance, we had like one receipt book left out of the 7th, which we printed. You find all of them like zimeisha and you don't have any to replace. And when you call the person who prints them, he's telling you it will take time and like for instance, 2 days to print. And you have to give the clients the receipts to prove they have bought the laptop, because no any client can leave your shop without a physical receipt. So I told Alvin that issue. Alvin told me, I can create for you a software which you can use, and it's a one-time payment, but you will always produce unlimited receipts, and you will have all those receipts saved as a soft copy in your laptop and send it to your clients. So I thought about this receipt. So he gave me this receipt. The receipt, basically, it's a spreadsheet where you can change the specifications of the laptop. If someone is buying a different laptop, the name, the pricing. So what has he solved to me as a business person? He has solved first, I will not be calling those designers. Okay. I will not be calling those designers to print for me the receipts, and they will be charging me a lot of money. So he has solved me not paying money, not calling those designers to print for me the receipts. And lastly, he has saved the clients who keep losing their hard copy or tearing it down. So I told him, what if I decide to sell these receipts to other people so that we can raise money for the Finclusivo, the AI company which he started. So how did it start? We were selling the software to business people. We were targeting business people. So you can do this. Either go to each business person you know, telling them we have this software which helps you print receipts, and it's a one-time payment, and it's unlimited. Or you can make a video explaining to people about the receipts and how they can acquire it and how it will help them. So I decided the next day, I went to my store, I took a laptop and said, hey guys, this is the laptop for people who are for the business people. If you're a business person, this is the laptop I'll recommend you getting, because with this laptop, you can do a lot of multitasking and all that. And by the end of the video, I introduced something. Oh, and by the way, if you buy this laptop, you're getting a discount on a soft copy receipt, which you can print to your clients, and it will solve this and this and this and these problems. So our target was, let's say, 15 to 20 clients. But through that video, it managed to get over 200,000 views in social media. So rather than us going to one by one clients, we managed to get over 150 clients through that video. And each client, we were charging them 136,000 Tanzania shillings. Time is 150, that's 20 million Tanzania shillings. Have I spent any money? How did he create this software? It's just a simple prompt he just kept in ChatGPT, and it created it in less than 5 minutes. In case of any adjustment, you just keep another prompt and it does the adjustments. So when I said from 0 to 20 million, people were shocked. Are you still shocked about that? It's just that simple. So don't make things look complicated. If Alvin decided he won't start his AI company because he never had funds, we will not be here. But he came to me because he knew I might help. And for me, if I was like, no, I feel this is too much money, and I let that chance go away, I'll also be losing. But through just using what we have currently, I was able to achieve that. So my advice is, use what you have. Don't wait for something big. Don't wait for someone else to come to help you in your dream. Chase your dream with whatever you have. That's my time. Thank you so much for listening.
Habari za mchana. So kwa majina naitwa Tyson Edson Sheo, ni mtu wa Mbeya. Actually ni daktari by professional, lakini sasa hivi ni former medical doctor na tupo tumejiajiri, tunaendeleza kuirun kampuni yetu kwa uuzaji wa PC. So nasubiri issue moja hapa niulize maswali, nadhani ni kwa backbenchers. Nani anajua kampuni kubwa ya teknolojia yenye utajiri asilimia kubwa duniani?
Kampuni ya Meta.
Kampuni ya Meta. Amekosa. Mwingine? Wewe. Kampuni ya nini? Nvidia. Nvidia.
Nvidia.
Sasa je, mnaonyesha mikono mmekosa. Ni sahihi, yupo sahihi. Actually haujawa sahihi mpaka useme Nvidia inahusika na nini. Aliyejibu huyo hapo. Amejibu Nvidia inahusika na nini hiyo kampuni? Umejibu wewe brother? Yes, Nvidia inahusika na nini? Okay, sawa, mpe fresh. So inahusika na kutengeneza GPU. So nini maana GPU? Binti wa kike nataka jibu GPU. Ehe. Graphics Processing Unit. Sawa, wewe ielezee. Wewe ulisema unajua maana GPU, mwenzako amekujibia. Sasa wewe uelezee inamaanisha nini? Mpatie.
Ni processor ambayo inahusika na issue za graphics kama animation, videos.
Bado hajajibu clear. Mwingine? Mpe. Sawa sawa.
Hii ni processor inayodeal na heavy computation pamoja na gaming.
Heavy computation pamoja na gaming. Okay, sawa, huyu kapata. So yeah, hizo. So watu wengi wanaongeleaga sana CPU lakini hawajui issue ya GPU. GPU ni hiyo ni graphics processing unit. Sasa hivi teknolojia inafanya vizuri sana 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 kwa hizi kitu. Kuna hii kampuni inaitwa Nvidia ndio ambayo imededicated sana kutengeneza hizi GPU ambazo ni very expensive. Actually zinahitajika kwa kiwango kikubwa kutokana na sasa hivi issue za AI. So hawa jamaa ni kampuni ya tech ambayo ina utajiri kupita makampuni mengine yote duniani, wanafanya vizuri sana. So hizi GPU zinakuwa wanazicombine na Sony PlayStation, wanazicombine kwenye different kinds za laptops ili kuziwezesha laptops kufanya issue za gaming pamoja na rendering. So kama we ni engineer, videographer sana sana waga na face challenge ya kuexport zile video zao. So ukipata laptop ambayo ina GPU inakupa inaweza ikakusaidia. Brands ziko mbili, mara nyingi kuna brand ya Nvidia pamoja na AMD. So kama unahitaji ufanye rendering au wewe ni mtu wa video editing, lazima umake sure kwamba hapo zinaenda. Sawa. Unamiliki PC yenye GPU na ofisini kwetu ukija tunazo na tutakushauri ni PC gani nzuri kwa upande wako. So why this talk matters, ni kama CEO wetu alivyosema hapa, kuna ongezeko kubwa sana la vijana ambao hawana ajira. So ukiangalia tech zinaweza ikatupa opportunity kutengeneza ajira wenyewe. Sana sana naona sasa hivi maengineer wengi wamekuwa vizuri sana kwa kutokana na kujifunza hizi program za architecture. So wana design, wanakopa wanapata payment nzuri. Sometimes wengine wanapewa hadi tender ya kusimamia construction. Kwa hiyo unakuta wana generate income vizuri, tofauti labda na course nyingine ambazo hazijatumia sana kompyuta. Unakuta kama ukiwa daktari, so pesa kuipata ni lazima uende kama una capital, hata kama una skills kiasi gani, lazima uajiriwe. Lazima uajiriwe then ili uweze kulipwa mshahara, na kujiajiri mwenyewe inahitaji uwe na kipato kidogo. So kama kawaida tupo kwenye nchi ambayo inaendelea, ila tech speed inaongezeka kwa kasi sana. So ni vizuri sana vijana tukajihusisha na tech kwa sababu itatupa opportunity nzuri za kutengeneza pesa. Lakini kitu kingine tunaongea hapa leo kwa sababu tunataka to make sure unapata PC Leo iwe kama source of income na sio issue ya luxury ya leisure. PC yako itumie katika kukutengenezea pesa. So opportunity with a PC tunaweza tuka divide katika hizi makundi mawili. Kuna hii hawa non hobbyist PC opportunities. Tunaposema non hobby, mtu anapofanya kitu cha hobby hata kama kikulipi, just tunakipenda tu kukifanya. So kuna opportunity ambazo hawa jamaa wanakuwa na hobby na PC wanaweza wakazifanya, lakini pia kuna hawa hobbyist ambao hawa hobbyist ndo ambao sasa wenyewe yani PC yani kuitumia tu wana enjoy. Mfano kama mimi ni PC hobbyist mmoja wapo. So kwa nani hobby nadhani ndo population kubwa ambayo tupo nayo. Ndio maana unakuta watu wengi wana simu kali lakini PC hawana. Umeona? Kwa hiyo hiyo inategemeana na mtu. Mtu mwingine anakopo anaichukulia poa PC kwa sababu still bado haoni opportunity, atatengenezaje pesa kwa kutumia PC? Kwa hiyo unakuta ananunua simu hata ya milioni 2 au milioni 3, lakini PC nzuri ya milioni 1 mwenyewe hizo sio shida zake. So sasa leo tunaweza kucheck hizi opportunities. Nadhani chache wenzangu washaziongelea. So tukianza na kundi kubwa la watu ambao ni nani hobbyist PC opportunities. So zipo hizi hapa freelancing. Freelancing ni kama website development na and management, hizo tayari tumeshaongelea. So nadhani watu wengi sana wanatengeneza website sasa hivi. Kuna easy way za kuprompt, unaandika prompt kwenye AI na kuletea, lakini actually cha AI changanya na cha kwako, kwa sababu akili ya binadamu ni akili ya binadamu. AI sawa, lakini lazima uweze kuchangana na cha kwako ili utoe utofauti ambao kweli utakutofautisha wewe. Kwa kuna mtu mwingine ambaye akiona tu hivi anajua hii website ya hii AI, jamaa kapiga AI. Sasa unakuta unatumia sana AI alafu unatoza watu bei kubwa kidogo, unakopa unaferi. Kuna kitu kingine cha hii kama hizi program za graphics design, video na animation. So hizi lazima uwe na PC yenye dedicated video memory ambayo ndio hizo GPU Nvidia au AMD ili uweze kuzifanya. So hapa pia tunaongelea ma architect wana advantage kubwa sana ya kudesign yale majengo na kupata tenda nyingi za even hata kusimamia mpaka mwisho wa ujenzi. Kwa unakuta watu wanaanza from scratch, mtu unaanza kupata pesa yako, una design, unasimamia ujenzi mpaka unakamilika, na sasa hivi ukimuonesha mteja picha ya 3D, yani kwamba mimi nataka nijenge nyumba nataka iwe hivi, sasa mtu anamdesignia, mtu anaona kabisa mbona kama nyumba ni real 3D, anaona jinsi inavyo move. Kwa hiyo hiyo inakopo good advantage kwenye soko. Kwa hiyo hasa kama mtu umemdesignia akiona kidogo unamshawishi kwa mapema, ni rahisi sana ku win tender na kupata pesa. Kuna hizi issue za video editing. Kwenye upande wa video editing lazima utafanya rendering. So kama utafanya rendering inamaanisha lazima PC yako iwe na GPU. Sasa watu wengi ambao utakuta wana changamoto, wengi wanataka kufanya hizi video editing halafu mashine zao zina GPU. Utakuta mtu anarender kitu kwenye GPU kwenye kompyuta yake hata siku moja. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto kidogo. So kama wewe unataka video editing una make sure kama una PC ya kawaida at the point unapata PC hiyo desktop hiyo laptop ambayo ina GPU kubwa ili kufanya speed ya rendering. So issue nyingine ni animation. I mean, animation na wenyewe kuiexport hiyo na yenyewe ni rendering. So hawa watu wako kundi moja. Kuna hizi nani hobbyist opportunities nyingine kama writing na data entry kwenye research na documentation katika maofisi mbalimbali. Watu wengi wameajiriwa kwa ajili ya kufanya hivi vitu. Kwa hiyo unaweza ukaongeza speed ya ku write, lakini pia kama una CV nzuri unakuta unapata hizi kazi. Yes, kuna kitu kingine ni social media management. So kuna watu wengi ambao wako busy wanafanya biashara, wanafanya nini, lakini lazima wanahitaji watu wa social media management. So kama una account nyingi lazima una PC ili inakupa ni rahisi sana kuzi access. Sasa opportunities ni kama hizo za uuzaji. Sio unapenda, sio hobby yako, lakini una interest na unaifanya kama biashara. So unaweza ukauza kama sisi kama kampuni yetu ambavyo inahusika na uuzaji wa hizi laptop, desktop pamoja na accessories. Unaweza ukaanza na hizo component, lakini kwenye tech hatuongelei PC tu, tunaongelea simu, tunaongelea issue za securities, tunaongelea mambo ya router, wifi, internet, yani hiyo ndio tech yenyewe ambayo tunakopo tunaibase sana. Kwa hiyo opportunity nyingine ni kama hii network setup. Kwa hiyo mtu anaweza akafuatilia vizuri masuala ya internet. Kwa hiyo kama ofisi fulani ni mpya inazinduliwa inataka masuala ya internet connection, mtu pale anakopo anapata opportunity, anapiga pesa. Umeona? Kuna kitu kingine ni cyber cafe and gaming center.
Actually wakati nakumbuka mwaka 2013 nadhani nilikuwa ndo nilifanya hii gaming center, ila nilikuwa natumia PC. So nakumbuka kipindi hicho niko form 2 form 3 hapo. Actually kwa sababu kukopo familia ilikopo ina uwezo wa kumiliki kompyuta, kwa hiyo nikajikuta nimeanza na kompyuta kama kufanya opportunity ya kuchezeshea games. Sasa hivi games zinachezeshwa, lakini wanatumia sana platform ya PlayStation na sio PC, lakini actually PC iko vizuri zaidi. Iko vizuri zaidi, ina advantage yake kama ukitumia kwa upande wa gaming. Lakini pia kwenye hizi cyber cafe, kama unakuta mtu labda na PC zake PC 5 6, kuna yupo kwenye kuna cafe fulani kama labda ni internet, anakopo labda kwenye maeneo ambayo hawezi akapata internet. Ujue mambo ya internet yako vizuri sana kwa hapa Dar es Salaam. Ukienda mikoani huko ukiuliza watu wenye router sijui wenye nini, wachache sana. Kwa hiyo unakuta watu wana still bado hizi biashara zinafanya vizuri sana kwa mikoani. Mtu anakopa na sehemu stationary hapo hapo ina provide internet na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna issue ya issues za cyber security na data protection. Actually inaonekanika simple sana issue ya cyber security, lakini ni issue fulani ambayo ni very important kwa sababu sasa hivi makampuni makubwa yote hawataki wadukuliwe. Kama application ambayo tunaitengeneza hapa, umeona unasema unajaza zile, huenda kuna mtu na mwenyewe anahangaika namna ya kudukua application ili aibe, umeona? Kwa lazima hapa cyber security zinakuwa zinahusika ili makampuni yasipate hasara. So hichi ni kitengo nyeti na kitengo ambacho kinalipa sana. Kwa hiyo hizo zikopo ni nani hobby, lakini kwenye hobbies hizi PC opportunities ni sasa wale watu ambao sasa kweli wanaipenda PC. Hizi kama uipendi PC wewe unaweza ukaachana nazo. Lakini isipokuwa hiyo ya selling, hiyo kusell unaweza, lakini ujue unapo sell laptop usell kama nyanya, yani kwamba cash hapo laptop and laptop ina vitu vingi, inahitaji knowledge. So kwenye opportunity ya selling pia lazima uwe unajua basics, unafuatilia. Lakini hobby rahisi ambazo raw capital na unaweza ukatengeneza income yako ya kila siku ni kama hii kurepair, repair and upgrade services. So hili ni swali jingine kwenye PC laptop, una upgrade kitu gani na kitu gani? Unaweza uka upgrade kitu gani na kitu gani kwenye laptop? Pale bro, pale SSD viwili nataka. Hapana, amekosa. Ehe, viwili, jibu straight. SSD na RAM, ni kweli? Yes, mpe hiyo hapo. Kwa ni SSD na RAM. So unaweza ukafanya hizi upgrade, sio kila mtu anaweza kwa sababu mtu mwingine hata RAM muonekano wake haijui, lakini anataka aongezewe RAM. So wewe unakupa unatumia hizo advantage kufanya repair na kufanya hizo service. Kitu kingine ni tech services. Kwa mfano tumefundisha kama kwenye page yetu kutembelea, tumefundisha sana masuala ya tech services kama hii window na software installation, jinsi ya kuinstall software fulani, jinsi ya kuchange window. Latest window ni window gani? Ukitaja window unataja na version ili uchukue flash hapo. Window 11? No, hiyo sio version. Nyuma kule brother, pale nyuma. 25? 25? Ah. Haya bana, huyu mwenzako amekuwahi tayari, ameshaichukua. Huyu hapo. Ameona umezingua, yani kwamba ume Haya, kwenye ya kama hizo, kwa hiyo window installation na software installation, antivirus. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukagain opportunity hapo ya kutengeneza pesa. Sasa inategemeana na jinsi gani ambavyo una charge watu. Kumbuka kwa mazingira ya chuo maybe unaweza ukatengeneza value yako ya mtaani, inategemeana sasa na watu na mtu mwenyewe ameweka standard zake vipi kwenye hizi services. Kuna hii selling laptop and desktop and accessory, hiyo tayari, na hata mtu ambaye hana hobby anaweza akaifanya pia. Pia kuna hii customized PC building. Hasa hii iko very complex na tunaifanya ofisini kwetu. Kwa yaani kwamba unatupa specification, tunakubuildia mashine ambayo sana sana ni upande wa desktop ambayo unataka uitumie. Kwa mfano kuna wale pro level ambao wamekuja wanataka maybe latest vitu, yani kwa mfano wa GPU wanataka GPU ya mwaka huu, labda processor anataka processor mwaka huu au mwaka jana. Nani anaijua processor iliyotoka mwaka jana mwishoni? Generation za Intel processor zimeisha generation ya ngapi? Mkono naomba. Hey, jamani, mtu anisaidie kugawa flash kule. Ehe, pale mwishoni. We?
Haya, sawa sawa. Ehe.
Kwenye kampuni ya Intel ya mwisho ni Core i9.
Core i9. Ah, Core i9. No. Swala la mwisho hapo. Core i9? Core i9 Ultra. Hey. Hey, jamani watu kwamba hatujui vitu namna hii. Basi tu Google basi eh. Tu. Ko? Hey, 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 hey. Aya, okay. Ah, basi moja apate flash hapa aingie AI basi aulize.
Core Ultra Series 3.
Ai?
Core Ultra Series 3.
Ni?
Core Ultra.
Yes.
Series 3.
Core Ultra?
Series 3.
Yuko wapi waliojibu? Mpe hii. So huwezi ukataja processor bila kutaja generation. Huwezi ukasema tu ya mwisho ni Core i9 afu hujataja generation. Unakopo lazima utaje generation za ngapi. Sasa hivi tuko kwenye Core Ultras, hizi ndo ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo kuna Ultra 5, Ultra 7 zenye speed tofauti tofauti. So opportunity nyingine, so hii ni watu wachache sana ambao wanafanya Tanzania. Opportunity nyingine ni tech content creation. Tech content creation hii sisi tunafanya pia, lakini namna unavyofanya tech watu wanakopa wengi, lakini opportunity ambazo unapata ni kule labda kuweka matangazo ya watu, wanakopa wanakulipa. Unaona kuna watu wengi ambao page zao watu wanakopa wana labda za vichekesho waga wanatangaza na biashara za watu pale wanapata wanapata pesa. Kuna pesa wanakuwa wanalipa. Kuna hii gaming and streaming. Unaona hii kitu streaming sasa hivi Tanzania imekuja juu sana, lakini streaming ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana, lakini how kina na hii gaming of course, how mtu anapata pesa kwa kutumia gaming. Kuna jamaa mmoja anaitwa Ming Goodluck. Nani anamfahamu huyu jamaa? Ming Goodluck. Ni Mtanzania ambaye kwenye TikTok ana followers wengi almost kama milioni 1.6, na mwenyewe amedili sana katika kutengeneza content za nini, za gaming. Za gaming pia na develop website. Alisema atakuwepo, sijajua kama amefika huko. Ya yule pale. So unaweza ukampa mic akatuelezea ni kwa namna gani gaming na hizi content na issue za streaming zinazoweza kukakupa pesa, just in simple knowledge kwa dakika chache tu.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Kibe, kama jamaa kuongea. Mimi sauti yangu ni kama hapo imesikika. Umesikia sasa? Hapa kama jamaa alivyoongelea kwenye upande wa gaming na hizo content hizo. Kwa hapa Tanzania ukiangalia watu wengi wakiingia TikTok, Instagram wanaangalia videos za vichekesho labda na hizi video nyingine za maajabu ajabu, lakini ukiangalia katika upande mwingine kuna vitu ambavyo wanaweza wakafanya wakawa na manufaa. Kwa mfano mimi hapa, mimi nahusika na hizi video za games na tech. Katika kufanya hivyo nimeweza kuachieve vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Sasa hivi naishi sehemu nzuri na ngoja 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 ngoja, bado inabidi nipige makofi bado. Umesikia? Kwa kufanya hivyo nimeweza kufanya kazi na kampuni kubwa hapa, sio Tanzania, ni hapa duniani. Kuna watu kwenye simu wanacheza hizi nani hizi PUBG hizi, lakini hawajui owner wa PUBG au publisher yake anaitwa Level Infinity. Mimi alikuwa nafanya nao kazi zaidi ya mara tano na mkataba ambao unalipa almost milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo sasa games ambazo watu wanazidharau hizi, na ukienda kwenye upande wa tech kuna kampuni za AI wako nafanya nazo kazi almost kila mwezi na wanalipa hela nzuri tu ambazo naweza Nikafanya chochote ambacho mimi najisikia. Naweza kusafiri kwenda nchi yote sasa hivi, naweza kutoka hapa nikatengeneza chochote kile cha hela na nisipungukiwe kitu. Lakini kwenye issue ya hizi kwenye hapo bado na kwenye ipo
Sasa umesikia mengi, nenda straight how you create, yani tuelezee vijana wenzako how unatengeneza pesa, yani the target ndo, yani opportunity ambayo wewe unaiona kwa kufanya hizi streaming na gaming, how yani
hapo sasa opportunity ambayo mimi naiona kwenye issue ya games, kuna device nyingi, kuna simu, kuna PC, kuna PS, Xbox. Kwenye hizo zote za Watanzania mimi huwa ninaona kusema kweli watu 99.9% ni wana consume, lakini wanatengeneza ni wachache. Mimi kwa jamaa zangu ambao nimesoma nao waga wanakuja nyumbani, waga tunaongea pesa, wasema ase kaka, naomba kutupa hiki mitatu za kufanya. Waga naambia wewe bro, nyumbani kwako unakaa una PS5, lakini kila siku bro unakichezea game lakini hupati kitu chochote kile. Sasa mimi ambacho waga naweza kuambia, waga nawaelekeza kwenye njia ndogo ambazo naweza wakafanya. Ninafungua akaunti yake labda TikTok, Instagram, YouTube au Facebook, hapo anakuwa anaposti, na wakiposti wakifanikiwa kwenda viral, kwa sababu mimi tayari kuna hadi nishafanya nazo kazi, naambia sasa, kwa nini ambao mnatafuta hawa watu wenye issue za games za PC, kuna jamaa wangu mmoja anafanya na naombeni mkafanya naye kazi, na jamaa wapo wanafanya nao kazi na wanaenjoy, wanasema da bro, asante sana. Na kwenye issue za simu hizi mtu anaweza akalalamika, sawa, ndio mimi sina hela kununua PC labda, lakini nina simu yangu. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu duniani, mtu yuko labda asinunue PC lakini anunue simu. Lakini kwa kutumia simu yako hiyo unaweza kutengeneza games hizi za kwenye simu hizi na ya kwa sababu watu wengi muda wote wapo kwenye simu tu. Kwa mfano mimi muda wote niko na simu yangu, PC yangu ndio nayo, lakini muda wote niko na simu. Nikienda, nikitoka, kwa mfano nikitoka, nikisafiri, hata nikiwa popote pale niko na simu yangu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaweza wakasema hata mimi sawa ndio uwezo wa kupata PC sina, lakini na simu yangu, na simu yako hiyo unaweza ukafanya kitu kizuri kabisa na kaki na manufaa. Na nataka niambie siri moja, mimi vyote vinafanyia kwenye simu yangu hii hapa. PC yangu huwa nagusa mara moja moja sana. Umeona? Kwa hiyo wewe ambao unakaa simu yako hapo, unakaa leo unawaza mimi siwezi nikafanya kitu kwa sababu ninahitaji PC. Hamna, inabidi usiweke kikwazo chochote kile mbele yako. Chochote kile ambacho unacho ndio hicho ambacho unaweza ukafanyia kitu, kwa sababu kama ile una kitu kidogo umeshika mkononi, ukiweza kufanyia kitu kikubwa, kesho yako samahani sababu ya nani, kesho yako hivyo unaweza kufanya ukapata kitu kikubwa, ukafanya kikubwa zaidi.
fresh, inatosha, inatosha, inatosha.
Ndio ninapofanya hivyo kila siku, na jamaa zangu wapo wachache ambao nimezungukana nao, nimesoma nao na ninawasaidia na wanaenjoy, of course, na wenyewe wanasaidia wenzao hivyo hivyo.
So as you can see, unaweza ukaa umekaa, lakini kuna watu wanakopa na dunia zao, eh. Kwa hiyo issue ni kwamba tafuta uelewe how it is possible kufanya hivyo, kwamba huyu mwenzangu amewezaje. So ukicheck kwenye account yake ana views milioni followers milioni 4 plus, nadhani sasa hivi milioni 4 na laki sita actually TikTok. Kwa hiyo unakuta sometimes unapokuja unapata zile engagement za kutosha, hata zile brands kubwa zinakopo zinatumia katika kufanya biashara na wewe, matangazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakopo unalipwa ki namna hiyo. Yeah.
Nataka kujibu hapo kwenye gaming and streaming inaleta vipi manufaa kwa Tanzania, kwa sisi wenyewe tuliokuwa hapa ndani. Kwa Tanzania kama sikosei, mwaka jana ilikuwa wengi ni wapenzi wa gaming humu ndani, sasa wengi wanacheza football. Na Tanzania wameanzisha opportunity ambayo ni mojawapo ya watu kupata hela, ambao wanachukuliwa wote wanaocheza magame ya mpira. Sasa wanaingia kule wanashindanishwa, ukishashinda unaenda unashindana na nchi nyingine, maana inakuwa tayari ni ajira kwako. Alafu na kingine kwenye streaming, Wengi tunajua TikTok. TikTok ni platform mojawapo imekuja kukuza, tunasema trending ya stream, maana kukuza teknolojia ya streaming kwa sana. Kwa maana TikTok ni sehemu ambapo una uwezo wa kupata hela kutumia streaming. Kwa maana kule unanunua coin na kuziuza kwa kiwango ambacho utapata. Na kingine alikuwa anazungumzia kama mwisho ni jinsi gani YouTube unaongeza zile followers au TikTok. Wale wanapoingia streaming, jinsi utakavyo interact na streaming yake, unampa opportunity ya kupandishwa kutoka level ya chini kwenda juu. Maana pale account yake inakuwa famous, ndio pale anatengeneza opportunity za kupata hela au kufahamika au kupata contact kutokana na platform zake ni famous. Kwa hiyo.
Sawa. Wapo sahihi. So tuendelee hapa. So hizi ndo opportunity ambazo zinatuzunguka. So kama una PC, simu unaweza ukaanza nazo, lakini sasa unakuta kuna watu wengine wakisikia gaming sana sana dada wanaona kama ni vitu vya kupoteza muda, lakini kuna wengine wanafanya gaming serious na wanaendesha maisha yao kwa issue ya gaming. Unaweza ukaona wana enjoy, lakini still wako ni part enjoyment, lakini wanatengeneza pesa kwenye enjoyment hapo hapo. So kuna issue ya coding na software development ambayo CEO pale ameshaizungumzia, sina haja kuielezea, kashawafundisha na jinsi ya unataka hadi ku code hadi upate utengeneze software fulani na au website. Yes. So kwa upande wangu kama nilivyosema ni sasa hivi ni former medical doctor. Kwa ajili gani niliacha? Kwa sababu mimi kwa upande wangu passion naona kama ili shift. So ili shift kutokana na baada ya kuona opportunity na kwenda na kuzifuatia opportunities. So kwenye PC, kwa hiyo tumejikuta mwisho wa siku ni ma entrepreneurs katika issue za uuzaji wa PC. So hivyo kitu kingine ni financial realities. Actually hakuna mtu ambaye hapendi ajira, lakini mtu akiajiriwa tena unakuta malalamiko yanakuwa ni nini? Ni mengi. Kwa hiyo ukiwa umejiajiri, una kitu chako ambacho unaweza ukakiendesha ukatengeneza pesa, unakuwa una financial freedom. Actually sometimes ajira zinakuweka katika mazingira fulani fixed ya kupata kiwango cha pesa. Lakini kama ukiwa entrepreneurship unafanya kitu chako, unaweza ukakutana na bahati za kupata parefu zaidi ya kuliko ajira. Actually ukiwa kwenye ajira inategemeana, lakini inategemeana na ajira gani. Kuna ajira nyingine unapataga opportunity pia za kupataga pesa, lakini usiwaibie watu au usifanye ufisadi. So nadhani CEO wetu ameshaiongea kwa ajili gani tumeorganize hii event. Kitu kingine ni kwa ajili ya ku inspire action, kwa sababu hatutaki wewe uanzie kama sisi tulipoanzia. Tupo chuo tunahangaika na tunachukua vitu tunauza kwa unauza vitu used vya wenzako ambao wanataka wauze, maybe ndo opportunity zako kwa muda huo, lakini actually sio mazingira safe ya ufanyaji biashara. So mazingira safe ya ufanyaji biashara ni kwamba hata product yako unayotaka kuiuza uipate kwa official supply ambao watakupa bidhaa bora na yenye guarantee. Hata ikipata changamoto wanaweza tofauti na ukiwa una face opportunities za kutaka kutafuta vitu used kwa wenzako wauzie, ifanye hiyo, lakini kwa muda mchache, usitumie kama hiyo ndo lifetime ya kufanya biashara. Kwa hiyo hapa nitaelezea tu ni summary tech business yote ambavyo unaweza ukaianza. Kitu cha kwanza, unaweza usio unapenda kompyuta, unaweza usio unapenda accessories za kompyuta au simu, lakini unaweza ukaanza kufanya nazo biashara. Kitu cha kwanza kwa kudevelop interest. Develop interest, hicho kitu kinawezekanika. Wengi sana ukiangalia ambavyo wameanza kwenye biashara ni jinsi gani, unakuta kuna mtu mwingine tu alipata labda rafiki yake anataka labda laptop au ni mtu tu wa karibu, umeona, akaona opportunity kwamba hii mbona laptop sehemu fulani anaiuza kwa bei ndogo, mwenyewe akainunua na akaenda kumuuzia rafiki yake. Kwa hiyo unakuta anapata pesa pale, kwa hiyo inakupa ina encourage. Actually hapa faida ndo zinazo encourage sana watu. Yaani mtu anabahatisha, lakini from kubahatisha akishatengeneza hela anaona mbona kama hii kitu yenyewe hii, ngoja nifanye. Kwa hiyo interest zinakopo zinakuwa mdogo mdogo, inategemeana sasa na wewe mwenyewe upo vipi. Lakini kuna yule mwingine ambaye Ni mgumu kubadilika. Mimi katika biashara, mimi huyo simshauri afanye biashara, huyo ni akaajiriwe. Lakini kama uko tayari kubadilika, unaweza ukaanza na kufanya hizi opportunities za kujitegemea, kwa sababu kuna jamii kubwa yetu wakogo constant kubadilika, kutaka kujiongeza, kufanya kitu kingine chochote, wanakuwa ni wazito kweli kweli. Kwa hiyo inabidi mindset to change mindset, unaweza. So kitu cha pili unatakiwa ulearn basics. Kama ni simu, ulearn basics za simu. Kama ni laptop, ulearn just zile basics, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kuuza na kitu umepata changamoto na huna hata basics, mwisho wa siku unakuwa unaogopa, hujui au kuapproach. Unakuta labda kwenye hiyo PC changamoto ni RAM tu, unaweza ukaibadilisha ukaweka RAM nyingine ukamuuzia mteja, lakini kwa sababu haujui chochote unakopo unaogopa. What if niki na tuliosoma sasa tunakopo tuna yani asilimia kubwa kuriski ni ngumu sana. Yani mtu bora tayari yuko bet, afanye betting, afanye risky investment kama forex, lakini sio kuanza mdogo mdogo kwa kununua bidhaa na kuuza. Kwa hiyo unakuta mtu yuko tayari bora bet afanye forex. Forex ni kitu ambacho kipo vizuri, lakini ni high risk. Unaweza ukapoteza mamilioni ya pesa kwa dakika. It's possible kwa issue za. Kwa hizo ni high risk business ambazo inabidi vijana kwenye upande wa tech tunazo makini, na unatakiwa uanze na kidogo. Kwa hiyo inabidi kicho kidogo ambacho upo nacho unaanza nacho. Yaani sio tena unasema mjomba wangu hakunipa pesa ndio maana nikashindwa kuachieve kufanya biashara kama sio alivyosema. Tulianza hizi sio kwa sababu tulikuwa tuna capital, ni kwa sababu ya trust. Unatengeneza trust na mfanya biashara mkubwa, anakupa malikauri, unaenda unauza, unazidi kupata trust mpaka utakapokuja wewe mwenyewe kupata capital ambayo wewe unajua capital, kwa sababu capital ya huyu mwingine anakuambia kwenye biashara yake capital ni milioni 1, mwingine anasema ni milioni 5, mwingine ni milioni 10. Kwa hiyo watu wametofautiana na capital. Mtu akisema hana capital utakuta mfukoni ana milioni 10, lakini anasema hana capital. Akikwambia wewe hauna capital na milioni 10. Kwa hiyo kila mtu ana capital yake kwenye issue ambayo anaiona anataka aifanye, lakini kwamba isikufelishe wewe katika kufanya business. Kwa hiyo kitu kingine unatakiwa fund supplier. Kwa hiyo actually kwa previously na kwa watu kuna hii system ya kuuza vitu used, na wewe unauza kitu used, naweza kakafori na kinunua na muuzia mtu mwingine, ni nzuri sawa, lakini sometimes vitu used viko katika high risk ya kuharibika, lakini pia havina guarantee. So lazima ufind supplier. Kwa hiyo sasa hivi manake supplier wako wengi, unaweza ukaja hata Ubepari PC, tuna PC za kutosha. Yes, tunakwambia tu 1 2 3, kama uko vizuri tunakuelewa, na wengi sana ambao tumefanya nao biashara hapo ni wanafunzi wenzetu, kwa sababu sisi tulikuwa mbele, wenyewe walikuwa nyuma yetu. Kwa hiyo walikuwa wanatuona tunavyofanya na wenyewe wanakuja wanataka wa join na tuwa support kwa namna fulani. Kwa hiyo kitu kingine kwenye kuuza ni ngumu sana uanze na mtaji tena, mara uchukue reframe ulipe ufanye nini, lazima uwe na hizi social media marketing skills, kwa sababu kwenye biashara, yani baada ya hivi vitu vyote tunavyozungumzia, kitu ambacho kipo top kabisa pale ni kwenye uwezo wa kuuza. Uwezo wa kuuza ndio maana tunajali sana mtu ambaye anatupa tenda, anatuconnect, tunatoa huduma nzuri, huyu mmoja anatupa mteja mwingine. Actually kitu kikubwa kwenye biashara ni uwezo wa kuuza. Kwa hiyo usije ukawa na uwezo wa kuuza afu hata basics za hiyo biashara hujui, kidogo itakuwa inakuletea changamoto. Kwa hiyo kitu kingine ni kama umefanikiwa inabidi uofe customer service ya kueleweka. Sio mteja unamjibu una panic kitu kidogo tu una panic, umekorofishana na mtu wako, hasira unazipeleka sana kwa mteja, kidogo inakuwa ni kamzozo. Sasa watu wangapi hivi wameshawahi kuagiza mzigo kutoka China wao wenyewe na wakaupata? Ehe. Wewe umefanya mara ngapi? Mara moja tu. Okay, sawa. Alifanya mara 5, 6? Okay, sawa. Kwa hiyo actually biashara yote unavyoiendea, issue ni upatikanaji wa zile mizigo, si ndio hivyo? Upatikanaji wa zile bidhaa. Unaweza ukaanza na supplier ambao wapo hapa hapa Tanzania, iwe simu, yani hapa naongelea in general, siongezei kuhusu laptop tu au in general, iwe simu, iwe accessories, hizo ndio biashara ambazo una invest kidogo, at least zina movement kubwa na risk ni ndogo. Laptop kwa kuanza nayo ina some risk, lakini lazima ukubaliane nao na uwe kichwa cha, kwa sababu unakuta unauza laptop ya milioni 2 na ina shida, inakuwa tatizo kamzozo. Kwa hiyo inabidi uanze na hizi vitu vidogo vidogo kama hivyo, unavyozidi kukua ndio zidi unavyokuja kuongeza items ambazo zina riski kubwa, kwa mfano laptop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo actually kwenye kuagiza inabidi Kuna mtu mwingine asipouza nakopa anasema sijui amerogwa, mimi waga sielewagi, lakini kuna mtu mwingine analyze soko kabla hajaanza hiyo biashara. Unataka uchukue accessories za simu, unataka uchukue hauna analysis kwamba ni idadi gani ya Tanzania. Maybe mimi nitafocus kwa Dar es Salaam. Ni idadi gani ya Tanzania Dar es Salaam wanamiliki maybe iPhone? Labda ni kwa population gani ili niagize hizi zipi hizi zipi. Sasa inakuwa rahisi kuanza kuagiza kama tayari umeshakuwa within humu ushaiva katika kuuza. Unaweza ukafanya analysis ukasema ah, it's okay, ngoja niagize mzigo wangu wa accessory hata wa 500,000 kutoka China. Sasa hizi hapa ndo steps za kuzifuata. Usikudanganye mtu, usimwambie mtu akutumie pesa. Ujue pesa inaweza ikawa mfukoni mwa mtu, kishaingia kwa mtu mwingine umempa afanye kitu na mwenyewe anaiassume hiyo ni yake. Kwa hiyo unaweza ukadhulumiwa sometimes, so it depends na trust, lakini hizi ndo procedures za kutaka kuagiza mzigo wako mwenyewe uode. Lakini hapa sikushauri uode vitu ambavyo ni expensive sana, small small things, it's possible. Kama umefikia katika level za kuwa na mtaji mkubwa, unataka uode vitu vingi kwa hii njia, it's better upande ndege, kwa sababu utakuwa huo uwezo nao wa kuingia kwenye nchi ya China moja kwa moja na kwenda kuonana na supply. Lakini kwa small small things, hii hapa ndo ni njia rahisi. Kitu cha kwanza inabidi platform nzuri ni Alibaba, inabidi unakuwa una wale jamaa majina yao yanachanganya changanya. Kama hii hapa mimi nilinunua almost ni tarehe ngapi hapo? Nilifanya hii ni tarehe 15 mwezi wa 4. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo tunakopa tunafanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza mlabel yule supplier yako, kwa sababu unakuta unaingia kwenye hii program inaitwa Alibaba. Kuna masupplier wengi unakuta umeuliza uliza, lakini yule ambaye unaona kwa sababu una chat naye unaona anajibu vizuri, unakopa una mlabel pale, then unamwambia unahitaji nini. Akishakupa price unamwambia nataka kitu fulani, unampa sasa ile order yako ambayo inatakiwa, yani kama personal invoice fulani, alafu unamwambia baadaye hapo create payment link. Akisha create payment link ndio kwenye hiyo number 1 hapo. Ukishamwambia create payment link, mwisho wa siku inabidi uwe una Mastercard. Una Mastercard ya za benki za sasa hivi hadi mitandao ya simu wana Mastercard. Kwa hiyo unaweka hiyo Mastercard kwa sababu unapokuwa unalipa unakupa unalipa in term of dollar. Kwa hiyo hiyo slide ya pili hapo inaonyesha ni kwamba jamaa tayari amesha create payment link. Hiyo ndio order ambayo inakupa inaonekana. Kwa hiyo hiyo ya tatu ni tayari ambapo sasa Mastercard unaandika ile namba ya kadi pamoja na CVV. Hizo ni kama password. Actually kama una kadi ina hizo CVV hutaki kumpa mtu mwingine yoyote kwa sababu ni rahisi kukuibia pesa. Just unaandika namba pamoja na CVV. Then uzuri Alibaba kuna namna una request una confirm hii ni kama kodi inakuja kwa ajili ya kuingiza, at least ile iko protective. Kwa hiyo unaingiza, ukisha pay inakupa namna hii hapo. Kwa hiyo unamtumia yule mchina unao chat naye, maybe ni Alibaba, unamwambia tayari na mwenyewe lazima confirm payment tayari imeshafanyika. Vizuri vizuri. Kitu cha hapo atakuuliza kwamba je, una forwarder. Forwarder ni kuna Watanzania wengi ambao sasa hivi wapo China wanasafirisha mizigo kuja Tanzania. Kwa hiyo wale jamaa wana address zao. Wana address zao actually kule kule, yani ni wapo China lakini wanasafirisha mizigo. Kwa hiyo kuna wapo wanaotumia meli, wapo wanaotumia ndege, lakini kwa mizigo ya changamoto ya mizigo ya ndege ni kwamba ni wanaenda kwa kg ambao ni nakupa expensive kidogo. Kwa hiyo kama una mizigo ni mingi, unatumia maji, lakini maji changamoto yake ni time. Kwa hiyo maana yake kama unatumia maji hautakiwi kuwa na haraka na mzigo wako, just tu unaendelea na vitu vingine, just usiwe na pressure. Ukiwa na pressure kwenye haya mambo ni magumu. Ukitaka kitu cha haraka haraka, hauna usubirivu, uvumilivu, haya mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Ndio maana watu wengi unakuta hawafanyi. Lakini nakuelekeza hapa, kama ukipata opportunity unataka ujaribu, unaweza ukapata experience nzuri pamoja na hivi vitu, ukaanza na hizo biashara za accessories za simu, za PC na biashara zote za router na vitu vyote. Kwa hiyo unaona hiyo slide ya nne hapo ni shipping mark imeandikwa kwa Kichina hapo, jina Tyson, hiyo namba yangu ya simu ambayo hapo ndio ataimark kwenye ile box ya mzigo ambao nimenunua, ataibandika juu pale. Lakini hiyo ya chini ya pili hiyo ni address ya forwarder. Hiyo hii ni address ya forwarder wangu ambao ina hiyo namba yake ya simu anayopatikana pamoja na address yake. Kwa hiyo huyu Mchina ataitumia hiyo address kupeleka ule mzigo, maana yake tayari ashaulipa mwenyewe anakupo nao. Kwa hiyo ukishampa hiyo address anaichukua anaiship kwa yule forwarder. Forwarder ndo tumesema ndo huyo mtu ambaye ni wa Kitanzania na anachukua ile mizigo kule anaileta huko. Kwa hiyo kama itakuwa ni address ya maji, yani hao wanaosafisha kwa maji, makampuni kubwa. Nani anafahamu kampuni ambayo inasafisha mizigo kwa maji? Nadhani kila siku napiga promo. Aya, sawa, it's okay, it's okay. Sawa, ukianza kufanya nao wewe utachagua mwenyewe ukishaanza kuwajua hao. Kwa sababu sometimes zile promo unakuta ni haziko halisia. Kwa hiyo mwisho wa siku Mzigo utapokelewa na supplier. Yule Mchina baada ya kumtumia ile address atausafirisha huo mzigo, utapokewa na yule supplier yako ambaye ulikuwa unachat naye kuhusu ule mzigo. Akisha chat naye inabidi a confirm sasa kama mzigo wako nimeupokea, sasa hivi tunauleta Tanzania. Kwa hiyo gharama zake mara nyingi kwenye bidhaa za ndege ni dola 12 per kg, lakini kwa CBM around CBM moja ni kama around dola 400. CBM ni width, length na height. Width, length na height. Kwa hiyo na calculate wana sana sana kwenye meli. Kwenye meli hajai kg. Make sure yule Mchina unaoongea naye amepima mzigo wa kg zako, kwa sababu reference ya mzigo kuwa salama au kutokuwa salama ni kg. Tunapima kg mzigo tutapopokea. Then kama kule Mchina uliagiza umetoka na 4.2 hapa ukaja ukafuata 4, make sure unakagua hapo hapo pamoja na yule agent aliyekuletea mzigo, unakagua vitu vyako. Kama kimemiss wana terms zao, kwa hiyo utajua, na sio tena mzigo unaochukua mara sijui kitu fulani hakipo. Kwa hiyo yule Mchina ndo hiyo slide ya mwisho ndo hapo tumeshapima kg. Kwa hiyo hapo huo mzigo uko safarini nadhani na upokea wiki hii. So hizi ni procedure basic na za kawaida tu za kufanya, sio riski, kwa sababu kama ni risk unataka ni yule Mchina maybe uchat naye outside na platform ya Alibaba, kwa sababu Alibaba ni kama waunganishaji tu wenyewe na percentage yao pia ni waunganishaji tu kati ya huyu mnunuzi pamoja na yule supplier. Actually hata kama Mchina amekupa product mbaya unaweza uka comment, lakini pia kama amechelewa kutuma unaweza uka postpone ile muamala wako na unakuja kwenye simu yako nadhani kwa siku moja. Kwa hiyo mistake to avoid ni ku sell low quality product. So kama unataka ufanye biashara uzidi kwenda mbele, kisha product ambazo za kikanjanja kanjanja unazipiga chini. Yaani kama wewe mwenyewe kitu ambacho unaona kabisa hichi kitu hata mimi kutumia sitaki. Sasa kwa ajili gani wewe unaona kabisa ukipendi na sio kizuri kwa sababu kina moja mbili tatu tayari, kwa ajili gani wewe umuuzie mwenzako? Actually jiridhishe mwenyewe kabla hujamuuzia mwenzako, kwa sababu sometimes inaweza ikaleta usumbufu. Lakini kitu kingine ni overpricing. Overpricing ni kwamba unauza katika price ambayo sio halisia. Mara nyingi watu sasa hivi overpricing hawaifanyi kwa sababu hawauzi, kwa sababu kutokana na mtandao, mtu anakopo kabla hajatafuta kitu chake anatafuta kwanza, then ndo anakutana Ubepari PC. Akiona bei zetu zipo vizuri, customer yetu iko vizuri, customer service yetu iko vizuri, ndo anakuja. Lakini kitu kingine unatakiwa kufanya kama umeshaanza hizi issue, ku ignore customers. Unakuta mteja anakuja unamuignore, simu pokei, okay, wapi upo, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu na kitu kingine kuto ku improve skills. Actually hawa ni nani hobby ambao wanafanya hizi biashara, hawa improve skills. Kwa hiyo wenyewe unakuta skills alionayo mwaka 2000 labda na 20 21 mpaka sasa hivi ile ile tu, kashamaliza. Kwa hiyo hiyo inakopo ni ngumu sana katika kupambana na competition ya sasa hivi. Kitu kingine ni kuna wafanya biashara wengine wanasema wanampokea mteja kama anavyokuja. Wewe ni mteja ambaye unataka labda laptop kwa ajili ya matumizi ya video editing, so lazima upate mashine ambayo ina GPU kwa ajili ya kufanya rendering. So kwa sababu wewe ni mteja hujajua vizuri kwamba laptop ya video editing lazima, video editing not photo editing, video editing lazima iwe na GPU kwa ajili ya kurender. Unakutana na mfanyabiashara anakuaminisha laptop ya Intel ambayo kurender kwake kutachukua muda mrefu. Wewe ulikopo unajua kwamba RAM 32 ndio itakuwa vizuri hiyo laptop kwa video editing, lakini sio kweli. Unakuta laptop yenye GB 8 ya RAM lakini na GPU inarender vizuri sana kuliko hii laptop ambayo haina GPU hizo Nvidia au AMD katika kurender. Kwa hiyo kama wewe unauelewa sasa hivi vitu, lazima yule mteja umshauri sasa kwamba kama tunavyofanya, bana, hii kwa ajili ya matumizi yako wewe, kwa ajili gani usiongeze budget, uchukue PC maybe yenye GPU yenye Nvidia ili ufanye rendering zako kwa muda mfupi na itakurahisishia kazi kuliko kuchukua hii, kwa sababu ukifanya rendering kwa integrated GPU processor ina overheat na unakuwa katika risk ya kuua laptop yako. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni just basics. Nadhani hapo tumemaliza kwa tunavyoona kwa teknolojia ya Tanzania kwa miaka 10 mbele, 5 to 10 mbele, still tunazidi kukua, lakini kutakuwa kuna opportunities nyingi sana hizi za kutakuwa kuna high laptop demand actually. Kwa hiyo pia pamoja hata na simu pia. Kwa hiyo hizo ni sehemu nzuri sana za kuinvest. Gaming industry na rise. Yeah, kama kwa mwaka uliopita tumeuza sana hizi gaming PC za kutosha sana. So kwa hiyo kipindi hicho watu walikuwa bado hawajajua, ila sasa hivi hizi issue za gaming industries zina raise sana sana sana, pia hata katika upande wa PlayStation pia na yenyewe uko vizuri kwa kijana kuinvest, lakini nategemea Icheza unachezesha ama unauza, it depends na wewe. Na kitu kingine ni hizi issue za AI zinafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hizo, ukawa na opportunity nzuri ya kutengeneza maokoto. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna more tech entrepreneurs kwa miaka ijayo. Kwa hiyo mimi hapo ndo nimemaliza.
Habari za muda huu. Okay, kwa majina naitwa Yuda. Ni ukipenda unaweza kaniita Iskarioti, msaliti, yote ni sawa. Okay. Niko mbele yenu natumia dakika 5 tu kuongea, dakika 5 tu. Lakini nataka niwape fursa iliyopo kwenye videographer na industry nzima ya video production. Wengi wenu hapa ni wanachuo. Pia mimi ni graduate kutoka SUA. Nikiwa chuoni mwaka wa pili ndo nilianza kufanya kazi rasmi na Ubepari PC. Of which nilikuwa nafanya kazi kwenye as passive income. Yaani nilikuwa nafanya kazi kama side hustle. So video kuanzia 2 years back nilikuwa na edit nikiwa kwenye chumba changu host nani, nilikuwa Sky Hostel. Nilikuwa nakaa ghetto. So leo nataka niwape fursa hii. Kama mtu labda uko chuoni au unataka unakaribia kugraduate na hujui wapi pa kuanzia. Ukiwa na laptop au kama una laptop leo mtapewa 25 discount. Unaweza kaenda pale Ubepari ukanunua laptop. Hiyo ni hatua namba 1. Ukishanunua laptop yako, nenda YouTube. Search how to edit videos. Full course. Ukisha search, jifunze namna kuedit video short form hizi. Achana hizi long form, utachukua maybe muda. Nenda straight kwenye short form content. Ukishajifunza hizi short form content kuedit na ukajua vizuri, itakuchukua 3 to 6 months. Ukishatoka hapo, unapata wapi kazi sasa? Nakupa machimbo. Chimbo la kwanza ni Instagram. Ukienda Instagram kuna wafanyabiashara wengi sana. Kuna wafanyabiashara wengi sana wanaanzisha biashara zao na wanatafuta watu wa kutengeneza high quality content. Na kama sio hivyo, nakupa njia hii ambayo utapata kazi kwa rahisi sana. Nenda Instagram, tafuta wafanyabiashara ambao unaona kabisa na product nzuri. Wewe unajua kuedit video tayari, umeshatumia 3 to 6 months unajua kuedit video. Nenda Instagram, andika, tafuta zile page ambazo wana product nzuri, lakini unaona kabisa hii page they are lacking something. Nenda ka add value. Umenielewa? University students, umenielewa hapo? Nenda ka add value. Chukua video 3 mpaka 5 au 3 zinatosha. Zichukue kutoka kwenye page yao, download, ziedit zile video, then mtumie. Ukishamtumia mwambie, bana, nimeona page yako unauza hii product, lakini na kitu cha kuongeza, unaonaje tukifanya hiki na hiki na hiki? Nimechukua video zako nimeziedit, zitaongeza more reads na more sales. I need to be part of your team. Fanya hivyo kwa wajasiriamali kama mpaka 50 unlimited. Okay, na hii ndio setup yangu nilipokuwa na edit video nikiwa chuo. Video za Ubepari PC nilikuwa nazieditia kwenye setup hiyo. Let me show you last time. Hapo nakuwa nimemaliza. Hii ndio setup yangu nilikuwa natumia nikiwa chuo kikuu pale SUA. Okay, hiyo ndio setup nikiwa chuoni mwaka wa pili mpaka wa tatu. Ndio nilikuwa na editia video zangu hapo nikiwa chuo kikuu. So university students, hii ni opportunity. Ni graduate nimemaliza mwaka jana, sasa hivi niko mtaani, I'm part of Ubepari PC na kuhakikisha kwamba watu wanapata laptop. Thank you.
Okay. Habari ya sasa hivi. Ya kwa majina naitwa Ali Mohamed Ali. Ya ni Senior Marketing Manager wa Ubepari PC.
Kama mnavyojua, siku ya leo tarehe 25 mwezi huu wa 4 tulikuwa na hii kampeni ambayo inaitwa The Kid Can't Wait ambayo tumeilaunch siku ya leo, ya tarehe 25 mwezi huu wa 4 hapa New Library UDSM. Maandalizi yalikuwa makubwa sana na tunafurahi uwepo wenu ambao wote mmeweza kutokea kwenye hii kampeni, mmeweza kufanikisha hili swala letu limeweza kutimia kwa 100%. So nipo hapa kama kwa emphasize kwa nyinyi ambao mtakuja kufanya biashara na sisi Ubepari PC pale ofisini, mtakutana na mimi kama senior sales manager wa pale Ubepari PC. Nadhani wengi mnanitambua pale ukifika Ubepari PC pale ofisini Magomeni Mapipa, mnakutana na mimi kabla ya kukutana na mtu mwingine yoyote. So ukihitaji laptop, ukihitaji PC kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ukifika pale ofisini nitakupa ushauri kabla ya kununua PC, kwa sababu sisi tuko pale sio kwa ajili ya kupata pesa yako. Tuko pale kwa ajili ya kukusaidia ili PC iweze kwenda kukusaidia kufanya kazi zako. So nawakaribisha sana Ubepari PC, uje ujichukulie laptop kwa gharama nafuu, na kama tulivyoambia siku ya leo tutatoa discount voucher ya 25%. Kwa PC yoyote ambayo utakuja kuinunua pale ofisini utapata 25% au punguzo kutoka kwenye original price ya hiyo PC. Sasa karibuni sana Ubepari PC, nakaribisha. Tupo pale Magomeni Mapipa karibu na kituo cha mwendokasi au benki ya CRDB. Pia tunapatikana ofisi yetu nyingine inaitwa Ubepari Park ambayo inapatikana pale Magomeni Usalama karibu na kituo cha mwendokasi cha Magomeni Usalama au Watumishi House floor namba 2. Ukifika pale utakutana na the CEO wa Ubepari PC Dr. Eric. So karibuni sana na wakaribisha sana, tuko pamoja. Karibuni sana.
Brothers and sisters, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, kwa majina naitwa Dr. Eugene John Komba. Kitaaluma ni daktari wa afya ya binadamu, lakini kwa sasa nahudumu kama mratibu na msimamizi wa shughuli zote ambazo zinafanyika katika kampuni yetu ya Ubepari PC. So ni kwamba nimeshifti kutoka katika kuhudumia wagonjwa na kuja kufanya kazi kuhudumia watu pia katika industry ya teknolojia. Kilichofanyika ni kwamba we just left hospital but not medicine. We left hospital but not medicine. Kwa maana ya kwamba bado kama utakuwa na changamoto ya kiafya au unahitaji ushauri wa afya, bado tunatoa huduma hiyo. Tulichoacha ni just kwenda kutibu hospitalini. Lakini pia awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na kufanikisha tukio letu kufanyika siku hii ya leo. Na pia naomba tutunze tutakapoondoka mahali hapa kuelekea huko tulikotoka, tufike salama na tukute mazingira kama tulivyoyaacha wakati tunaondoka. Lakini pia nipende kuushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha UDSM kutupatia nafasi ya kufanya event yetu katika ukumbi huu. And na wao pia kwa kutambua ukubwa wa event yetu, kuna percentage fulani walichangia ili event iweze kufanyika. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana. Lakini pia nipende kuishukuru timu nzima ya Ubepari PC. Tumekuwa tukihangaika tangu in the end of January mpaka this April ili kukamilisha event hii. We usually sometimes tunaondoka ofisini mpaka saa 7, saa 8, lakini we never give up. Na pia nipende kuwashukuru nyote mliokuja kuhudhuria event hii. Naamini mlikuwa na kazi zingine za kufanya, lakini mlithamini kile ambacho sisi tumewaita kuja kukisikia hapa, na mkasema na mkaweka pembeni shughuli zenu na kuja kuhudhuria tukio letu. Lakini pia nafikiri mngenipigia makofi kwa sababu mimi ndio daktari pekee kwenye hii kampuni ambaye situmii miwani. This video, and in the end mtaniambia vitu vitatu ambavyo mtaweza kuvipick kutoka kwenye hii video.
Hii ni shule namba 4 ambayo imenufaika na kampeni yetu ya The Kids Can't Wait, wakiwa wamejipatia desktop computer piece 10, ambapo leo tunaenda kufanya uzinduzi tuweze kuona na wenyewe wanasemaje juu ya hili. Tumewapatia pia na wifi ambapo inawezesha kuweza kutumia hizi PC zao zikiwa katika mtandao. Ni furaha yetu kuona kwamba hili swala linakuwa limetimizwa ikiwa ni shule ya 4 kati ya shule 5 ambazo zinajipatia desktop computer kila moja piece 10.
Kwa majina naitwa Luis Joseph Mwaikuju kutokea shule ya Tukuyu Sekondari. Niko mbele yenu kuwashukuru Ubepari PC Company kwa upendo wenu uliotuonyesha kwa kutuletea PC hapa shuleni kwetu. Kwa kuwa moja ya changamoto ilikuwa inatusumbua, lakini kwa uwepo wenu mmeweza kutupa mambo mengi sana kwa wanafunzi. Tutajua wanafunzi kujua sasa ni teknolojia, kusoma kwa practical, kwa kuona na kutambua mambo hawajayaona na kuyajua zaidi. Tunashukuru sana na tunaahidi ya kwamba tutahakikisha kwamba tunasoma kwa bidii na kuongeza ufaulu wetu kupitia PC zenu. Tunashukuru sana na tunawapenda pia. Asante.
Asante. Kwa majina anaitwa Pasco Thomas Mbogela, ni mwanafunzi wa kidato cha sita taasisi ya PCB. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumepata, lakini zaidi napenda kuwashukuru Ubepari PC Company kwa upendo ambao mmetuonyesha kutuletea jambo hili ambalo ni jambo la kiutu, jambo ambalo limezingatia maadili ya Kitanzania na linalenga kujenga Tanzania ya teknolojia, Tanzania ya viwanda. Na nizidi tu kusema ya kwamba Mungu awabariki sana, tuna appreciate hiki ambacho mmekifanya, tunawatakia all the best katika kazi ambazo mnaendelea na Mungu awe pamoja na asante.
So it's a short video. Nadhani kila mmoja ameisikia and I want to hear from you. Mtu mmoja asimame aniambie ni kitu gani au vitu vitatu ambavyo amevipick from this video. I want a lady.
Asante kwa nafasi hii. Kwenye hiyo video, moja ya vitu nilivyovipick ni lengo ambalo Ubepari PC walikuwa nalo kwenda kupeleka PC 10 katika shule ya nne ambao walipeleka. Alafu pia niliona pia walitoa network wifi kwamba tumepeleka PC, not only PC, kwa sababu you can't use a PC kama hauna internet connection. Lazima uwe na internet ili uweze kuaccess vitu vingi kwenye mitandao, ambayo pia inaweza ikasaidia. Hata ukiangalia tulivyokuwa tunaelezewa vitu ambavyo tunaweza tukafanya tukitumia PC zetu, projects mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika, most of them they require internet connection. So bringing wifi ilikuwa a very good idea and I applaud to that. Alafu pia kitu kingine cha tatu ambacho nilichokiona ni kwamba hawajafanya bias, kwamba ukiangalia most people they do it to make themselves famous. Unakuta anaenda kwenye shule ambazo zina majina name unique, kwa mfano labda shule za mijini, Lakini wameenda shule ambayo I'm pretty sure by the mazingira and the way walivyokuwa wanaelezea juu ya furaha kupata hizo PC, ni shule ambayo it's either in rural areas, afu pia hawakuwa na access au ile larger access to PCs in the past. So Ubepari PC waliwapelekea chance ya wao wanafunzi kuweza kufanya wanayoyasoma in practically zaidi, lakini sio not only kusoma in practically, lakini pia kuweza kusoma with internet resources, e-learning tunaita. Asante.
Okay, thank you so much. Nilichotaka kusikia from you is something called the access. Hawa watoto ukiwasikiliza is hawawezi kumiliki kompyuta, lakini at least they have an access to it. So there is a moment you don't need to have it, but you just need to access it. So have you achieved?
Hii ni
So tumefanya kazi kwa takriban miaka 6, na katika miaka hiyo 6 tumegundua ya kwamba computer access in our country is still a burden. Ni watu wachache sana either wana uwezo wa kumiliki au wana uwezo wa kuaccess computer. What we did in our video is hatukuwapa wale watoto umiliki wa kompyuta, lakini tuliwapa access ya kompyuta. Lakini pia tulichokinotice ni kwamba katika nchi yetu na nchi zote ambazo zinaendelea, still computer inachukuliwa kama kitu luxury but not necessary. It's a piece of metal ambayo is very necessary katika kupush technology. Lakini cha mwisho kabisa, we lost many opportunities kwa kukosa interaction na computer early wakati wa utoto wetu. Huyu aliyekuwa ana speak kwenye hii video, it was me 10 years back. It was you few years back. Au kupata access na computer, na tulio wengi tumekuja kupata access na computer at the level universities. So maybe ningekuwa exposed mapema na computer, labda nisingekuwa daktari. Perhaps ningekuwa video editor. Yawezekana labda ningekuwa software developer. Yawezekana ningeenda kusoma computer engineering, lakini kwa sababu ya kukosa exposure to this tool early during childhood, kuna fursa nyingi nilizikosa au nimeshindwa kuzitimiza. Nikuupitishe kidogo mpaka hapa tulivyofikia. Dunia imepitia like phase nne za mapinduzi ya viwanda. Tulianza na mapinduzi ya kwanza ya viwanda ambayo yalianzia nchini UK. Now the main inventor that was ni steam engine as inavyoonekana hapa. Ugunduzi wa steam engine during those years ulisaidia kupush production katika viwanda vya nguo, lakini pia hii steam engine ilitumika katika kupush maji katika mining areas, na baadaye pia hii steam engine ikatumika kuendesha mitambo ya meli pamoja na reli. Tukashifti kuja kwenye second industrial revolution ambayo ilichochewa na ugunduzi wa umeme plus matumizi ya mafuta. Wakati wa phase ya kwanza ya industrial revolution, mitambo mingi ilikuwa inaendeshwa kwa matumizi ya makaa ya mawe, lakini baada ya ugunduzi wa electricity Mitambo ikaanza kuendeshwa kwa matumizi ya umeme na pia mitambo mingine ikaanza kuendeshwa kwa matumizi ya fuel kwa maana ya petrol. Lakini pia hichi ni kipindi ambacho communication means was invented. Simu ya kwanza na redio ya kwanza iligundulika kipindi hichi cha Second Industrial Revolution. Lakini pia njia za kusafirisha mizigo. Kipindi hichi uzalishaji wa chuma cha pua kwa maana ya steel industry kilikuwa more developed, kwa hiyo kikapelekea uwezo wa kutengeneza reli imara, lakini pia majengo marefu yalianza kujengwa kipindi hichi kutokana na upatikanaji wa chuma cha pua. Pia hichi ni kipindi ambacho mass production ilianza kufanyika kupitia assembly line, kwa maana ya kwamba kuna bidhaa ili ikamilike inapitia stage fulani, kila stage kuna kitu kinakuwa added. So Mr. Ford aligundua this assembly line ambayo akaenda kuemploy kwenye viwanda, ambayo ilikuwa inasaidia kwamba kwa mfano if a certain product ili iwe complete inatakiwa ipitie stage tano. Kwa kila stage ikipita product kuna kitu kinaongezwa until a complete product is made. Lakini cha mwisho is steel industry ambayo nafikiri nimesha izungumzia. And then we came to third industrial revolution ambayo hapa we shifted almost from analog to digital, na hii ililetwa na uvumbuzi wa kompyuta. Kwa mantiki sasa hii ilikuwa ni kompyuta mpakato, is laptops. Na hichi ni kipindi ambacho globalization pia ili take place, na pia ni kipindi ambacho internet ilianza kutumika. Ni kipindi ambacho vipengele vya electronics, transistors ziligundulika hapa, ambako ikapelekea sasa tukashift kutoka kwenye simu ya kwanza iliyotengenezwa ambayo it was not a mobile phone, lakini baada ya ugunduzi wa this transistor and microchips ambazo is very thin, ikapelekea sasa tukaanza kupata mobile phone and tukapata these portable or laptops. Lakini cha mwisho kabisa automation zilianza kufanyika kipindi hicho ambacho una command computer then ina run programs mbalimbali automatically. Baada ya hapo tukaja kwenye fourth industrial revolution ambayo is hii ya sasa hivi. The main driving factor is artificial intelligence, akili mnembe ambayo inaweza kufanya kazi sawasawa na akili ya binadamu. Lakini kitu kingine katika kipindi hiki tuna Internet of Things. Gari unaweza ukaiconnect na simu yako ukapata tracking ya gari yako iko wapi. We have modern fridges ambazo unaiconnect na your phone inakupa updates, maybe a certain product in your fridge is about to expire. Lakini pia is a period ambayo tuna modern robots ambazo zinaweza zikashirikiana na binadamu kufanya shughuli fulani. Nowadays mahospitalini we have robotic surgery. So doctors and robots wanashirikiana kufanya surgery kwa binadamu. It's a period 3D printing ilianza kufanyika. Lakini pia we have biotechnology. Hapo nitapenda kuwa mention our colleagues ambao tumesoma nao is Dr. David Muhunzi and Dr. Sangud Sangud ambao wametumia artificial intelligence katika kugundua kansa ya shingo ya kizazi ambayo is at very early stage. Ukitumia hii njia ya artificial intelligence ambayo wao wameidevelop ina detect kensa ya shingo ya kizazi very early compared na njia ambazo tulikuwa tunatumia zamani. Lakini pia kwenye biotechnology we have hizi we eat broilers, ndio? Those imetoka hapa. Those are genetic modified organisms. And we have ndugu zetu, inawezekana ni wazazi wetu ambao wanaumwa ugonjwa la kisukari, si ndio? Na wanatumia insulin. So the means ambayo ilitumika kuzalisha insulin imetoka hapa kwenye biotechnology. And nowadays tumekuwa na magonjwa yale ya kurithi ambayo ni genetically transmitted. We use biotechnology to tackle them. Kwa mfano ugonjwa wa hemophilia ambao mtu anapoteza sana damu, siku hizi tunafanya gene infusion kwa kutumia this biotechnology. Nimekupitisha hapa katika hizi stage nne za mapinduzi ya viwanda, lakini katika stage hizo zote we as Tanzanians na raia wengi wa nchi zinazoendelea tumekuwa just observers and consumers. Hatujashiriki sana katika mapinduzi haya ya viwanda. Tumesubiri wenzetu wafanye mapinduzi, then sisi we consume ambacho kimekuwa produce. Na tumekuwa tukiishi katika mazingira ambayo tunaamini these discoveries are, it's like something that happened out there, kwamba hapa kwetu sisi bana, sisi we can't invent anything. Ni lazima nchi zilizoendelea zigundue, then sisi tuje to consume. Whether how we make communication with our friends and our families, we all have mobile phone here, tunawasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Whether how we learn, kuna wengine ni wanafunzi, lakini inawezekana pia sio mwanafunzi, lakini unatenga muda wa kujifunza kitu fulani. Whether how medical personnel wanavyowahudumia wagonjwa huko mahospitalini, whether how Mangi anavyorun business zake huko aliko, whether how bodaboda wanavyotusaidia kutufikisha sehemu mapema zaidi kuliko tukipanda daladala, whether how we run our project, whether how mama ntilie wanavyo run kazi zao za kila siku. If there is something that connect hawa watu wote kwa pamoja, is an engine that is called technology. So it's a technology ambayo itawaunganisha hawa watu wote kwa pamoja. Na at the center of that technology is where this machine sits. So teknolojia zilizo nyingi zinategemea a computer kurun hivyo vitu. So the core foundation of technology is computer. And ifikirie hii technology sio kama kitu ambacho kinatakiwa kitokee tu kwamba kwa wenzetu ambao wameendelea. It's all start with an individual with keyboard. Wonders nyingi ambazo unaziona zinafanyika duniani, kilichoanza ni mtu alikaa yeye na kompyuta akainvesti mawazo yake na knowledge yake ambayo anafikiria kitu hicho kitafanyika kwa kupitia hii machine. Binafsi, I take this machine as a laboratory. Naichukulia kompyuta kama maabara kwa sababu ukienda maabara inafanya majaribio kwa kutumia maybe tufanye ni sampuli, na baadaye unapata your experiment inaweza kuwa confirmed au ikawa against. Again, ukiwa na machine, this computer, you can run virtual experiments ambazo unatumia program fulani ili kujaribu kuthibitisha wa jaribio.
I take it as an opportunity katika ugunduzi. Maabara inaweza ikatumika kugundua kitu kama dawa, lakini pia I take this piece of metal kama njia ya kugundua kitu fulani. We have watu ambao wanaweza kugundua a software ambayo ikasaidia kutatua matatizo ya watu mbalimbali. Lakini pia this piece of metal itakusaidia wewe katika uchambuzi wa data mbalimbali. Kwa wanafunzi mnafanya research, you do data analysis, ambayo this piece of metal inakusaidia kufanya uchambuzi wa hizo data. Lakini I take this piece of metal as a library, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo naweza nikaenda kupata knowledge, lakini pia ni sehemu ambayo I can store my knowledge. Huwa tunaenda library kusoma ili tupate knowledge, and sometimes library zinawekwa ili kutunza knowledge za watu mbalimbali. Some people have ideas ambazo wana summarize, wanazitunza kwenye vitabu na kwenda kuvistore kwenye library. The same, if you have an idea, unaweza ukaisummarize na kuitunza katika this piece of metal. Na bahati nzuri, we human beings tumejaliwa uwezo wa kusahau. Kama hauna uwezo wa kusahau, it's very bad, kwa sababu kuna matukio mengine ni vizuri uyasahau ili maisha yaendelee. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia uwezo wa kusahau. Lakini this machine always never forgets. And once ikicorrupt, at least we have an access to retrieve data. Lakini mimi if I have an ideas kichwani and unfortunately nikafa pasipo zile ideas kuwa zimetunzwa labda kwenye vitabu, hamna namna tunaweza tuka retrieve my ideas. So ideas zangu zitakuwa zimesha kufa. I think this machine can store ideas. And lastly, I take this piece of metal as a passport. Sina maana ya kwamba ni passport ya kupitia Terminal 3 heading to Dubai. Hapana. I take it as a passport to our better future. Kwa maana ya kwamba ili tuwe na teknolojia imara kwa kesho yetu, we need this piece of metal. Regardless of your profession, unaweza ukawa ni daktari kama mimi, unaweza ukawa ni engineer, unaweza ukawa ni afisa usafirishaji kwa maana ya bodaboda, unaweza ukawa mamalishe, unaweza ukawa mwalimu na mwingine huko. Hichi kifaa ni cha muhimu. Ukiwa kama daktari kitakusaidia unavyomuona mgonjwa, taarifa za mgonjwa utazirekodi kwenye kompyuta, then utafanya vipimo. Vipimo vingi sasa hivi, kwa mfano X-ray, MRI, CT scan, zote zimekuwa linked to computer. Lakini pia kwa wataalamu wanaofanya maabara, akishafanya investigation ili majibu ya somo yanakuwa processed kupitia kompyuta. Matibabu mengine pia siku hizi yamekuwa automated kupitia kompyuta. And nowadays pia we do a laparoscopic surgeries ambayo inahitaji matumizi ya kompyuta. Lakini pia ugunduzi mwingine unaweza ukatumia hiyo kifaa katika kusaidia matibabu kama vile nilivyosema mwanzoni, kwa mfano kutibu magonjwa ambayo ni ya kurithi. Madaktari wenzetu wamegundua pia a way of kugundua saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama na wadada mapema. Who knows this? And this one? Yeah? Lunyamila. Ukiingia kwenye browser yako ukimgoogle Pele, you get a lot of information kumuhusu yeye. Lakini ukiingia kwenye browser hiyo hiyo ukimgoogle Lunyamila utapata few information kuhusu yeye. Hii inakuambia nini? Inakuambia nini?
Ehe. Mwingine? Up. Okay. Up sasa. Pale nyuma. Achievements. At the back. Hey, shout, shout. How old is this? Huyu ana miaka 50 na 50 plus. This man died akiwa na miaka 80 na kwa huyu kacheza zamani kuliko huyu, lakini taarifa za huyu hazipatikani. Wa mwisho wa kike. Ehe.
Unakuta taarifa nyingi za Pele than huyo mchezaji mwingine kwa sababu first, Pele is famous, so many people have published his own work through the internet, such as wanasema hata wewe ukiamua kujisearch utakuta taarifa zako because you have created them through the internet. Yeah.
That's one, lakini kitu cha msingi ambacho nitaka kukizungumza is about tech sports. Tech sports kwenye nchi yetu bado ipo chini. Take it as an opportunity ya kuinvest. Huyu ni bodaboda, si ndio? Oi. Slide za pili za mwisho. Tunatamani kila mmoja hapa amiliki kompyuta, si ndio? So how everyone can own a laptop? We have tunahitaji massive education and awareness, kwamba mtu ajue umuhimu wa hicho kifaa ambacho anatakiwa kukimiliki. Lakini cha pili ni microfinance ambayo tumeianzisha kupitia Ubepari Wallet. Cha tatu, you have to prioritize investment. The way unavyo prioritize kununua iPhone 17, unaweza uka prioritize kununua a laptop. Na ya mwisho tumesema tutaleta a budget friendly laptop, laptop ambazo ni gharama ambayo Mtanzania anaweza akaimiliki. Lakini cha mwisho pia, start with what you have, and to make it happen, kuna pisi 50 hapa za laptop tutazigawa, and for everyone pia ambaye amekuja hapa atapata a discount voucher ya 25%, ambapo for every product ambayo atakuja kuinunua dukani kwetu kuanzia mwezi Mei atapata punguzo la asilimia 25. And lastly, it's the end of this campaign, but it's the beginning of new campaign ambayo tumeilaunch ya kwamba everyone can own a laptop.